Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba nchi hii na serikali yetu haiwezi kujiendesha bila kuwa na mapato halali. Sasa niambie leo hii wilaya kama ya Ubungo ambayo pia ina walipa kodi wengi tu, ina service levy sio wizi. Si mnanielewa? Service levy ni sheria ya kawaida. Lakini mtu anakwenda kwa anatangulia, ana intimidate, ana sabotage juhudi hizi kwa ujumla wake. Sasa hili mimi nafikiri kamzizi haka lazima tuanze kukategua mahali. Tumekwenda kwa maafisa manunuzi pia. Yeye ni mpaka ale pesa kwanza ndio akubaliane kwamba sasa hiki kiwe hivi. Kwa kuna baadhi ya hela pia zinaruka mpaka mwaka au zinakaa tu kwenye account kwa sababu hicho kitu bado hatujakubaliana. Na huyu bwana manunuzi huyu. Sasa manunuzi pia baadhi ya sehemu wamejibadilisha kuwa miungu mtu. Kwenye hii miezi michache lazima mtanyooka na kubadilika. Kwa hiyo kama hata hapa napo pana matatizo hayo, mjibadilishe bwana mstahiki meya. Mimi shida yangu huwa sinaga aibu ninapotaka kushughulikia watu. Kwa hiyo mjibadilishe vizuri. Uzuri wa kina Mkwawa wananifahamu tangu tumefanya nao kazi. Sionei mtu, lakini nasimama kwenye nini? Kwenye sheria. Na nyinyi madiwani, jana nimesema don't be cheap. Mkiwa wepesi wepesi mtaitia aibu halmashauri. Anakuja afisa manunuzi hapa anawapa laki tano tano, hata mhoji imetoka hapo. Lakini yeye kawakotua milioni 200. Anapitisha tu. Kumbe don't be cheap. Nyie madiwani mmebeba dhamana ya halmashauri hii kwa ujumla ya manispaa. Hasa mkiwa cheap mnaipeleka hovyo kabisa manispaa yetu. Watu ambao wanatakiwa wapate huduma kwa kutumia fedha za umma ni wengi zaidi kuliko sisi. Na baadhi ya watu nimewaambia jana kwamba wewe kuwa meya tu, hiyo nayo ni status. You don't even need to go further kula fedha za Mama Samia. Wakati mwingine mahoja haya, mahoja yaliyoko hapa haya ni mahoja tu ya manunuzi, sijui risiti zimekwenda wapi, mambo gani haya, sijui posta, sijui ilifanyaje. Ni hoja zetu wenyewe wataalamu. Sasa je, tu kila siku tu tunazuia, kila siku tu tunakuja kujibu hoja au kuzuia hoja? Si tu tunazuia hoja. Ndio msingi. Kwa unakuta mahali sarakasi za hivi na hivi, sarakasi zinakwenda hivi, sarakasi zinatoka huku, zinaingilia huku. Mtu akisikia tu harufu ya hela, yani yeye ameshapagawa. Nyie internal auditor mpo ambao ni wazuri sana. Lakini kinachotokea kwa hawa internal auditor ni vitu hivi viwili. Anakuwa ameona kabisa makosa na mahali ambapo pesa zimepigwa, lakini wanahongana huko, hapo anasema dilute kidogo hiyo report. Na ndio maana mwisho wa siku ofisi ya CAG inakuja kuona tatizo. Hasa kwa nini ofisi ya CAG ione wakati huo huo ofisi yako inashindwa kuona? Nini kilichotokea? Wakati macho yale yale, chuo kile kile, elimu ile ile. Eneo jingine ambalo limetajwa kwenye na CAG ni eneo la usimamizi wa matumizi. Kuna hoja moja. Eneo jingine ni usimamizi wa huduma ya elimu katika halmashauri, kuna hoja tatu. Na eneo jingine ni la usimamizi wa huduma za afya katika halmashauri, kuna hoja mbili. Kwa hiyo hoja, eneo ambalo limebeba hoja nyingi ni hoja ya mapato. Na kwa mantiki hiyo sasa nitumie nafasi kuwaelekeza sana waheshimiwa madiwani na management yote kuhakikisha kuwa maeneo haya yote yanasimamiwa vizuri ili kuepusha hoja za ukaguzi. Na ndugu mstahiki meya, kuna maagizo pia ambayo yalitolewa na kamati ya kudumu ile ya serikali za mitaa ya Bunge, na halmashauri ilipewa maagizo matatu. Kati ya hayo maagizo mawili yamekwishatekelezwa na kati ya hayo moja bado halijatekelezwa. Na moja ya maeneo ambayo yalisisitizwa sana au ambayo napenda kusisitiza pia nyie wote na hasa mkurugenzi pia ambaye ndiye msimamizi pia hapa, kuhakikisha kuwa anaweka nguvu kubwa katika kushughulikia masuala yote ya ukaguzi toka wakati wa vikao vya kwanza mpaka mwisho. Lakini mbili, hoja zote zilizoibuliwa na mkaguzi zijibiwe kwa wakati, na ikiwezekana tusifanye kazi ya kujibu hoja, tufanye kazi ya kuzuia hoja. Namba tatu, utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu, badala ya kusubiri tu vikao kama hivi rasmi alafu ndio tunaanza kuhangaika kujibu. Na hiyo ni ya kudumu, Kwenye vikao vya kamati ya fedha na uongozi vya kila mwezi. Jambo jingine ni mkurugenzi kuhakikisha unatoa kipaumbele kwenye utekelezaji wa maagizo yote halali kama ambavyo nimesema. Lakini jambo jingine, mkurugenzi una wajibu wa kuhakikisha kuwa unakijengea uwezo wa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani kama ambavyo nimesema.